Kama tunavyojua katika kutubul ahadith, hadithi akipokea al-Imam Bukhari na Imam Muslim, faqad ittafaqat al-umma ala sihhati ahadithi sahihai al-Bukhari wa Muslim. Umekubaliana kwamba hizi hadithi ni nini? Ni sahihi. Ama hadithi zilizokuwa katika sahihi Bukhari na Muslim, ziko baadhi ya hadithi ni nini? Ni dhaifa. Ziko baadhi ya hadithi ni dhaifa, ndio baada kupatikana maulama wakazisahihisha hizi hadithi, wakabainisha hii ni sahihi, hii ni dhaifu na wama ila dhalik. Na hii ni kazi ni kubwa sana, hii kazi ni kubwa sana, sio kazi lele mama, ni kazi ambayo inahitaji itilaa fil kutub. Maana yake bila kufanyiwa kazi haiwezekani. Unaweza ukasoma hadithi ukajua ni sahihi, kumbe ni dhaifu. Sasa kuna maulama wamejitolea kuzishughulikia hizi hadithi, kuzifanyia khidma, kama al-Imam al-Allama al-Albani katika zama za sasa. Yaqulu Sheikh Rabi' hafidhahu Allah, anasema Sheikh Rabi' na nukuu kwa maana, anasema katika ittila wal bahth, katika ittila kusoma vitabu, kufanya bahthi research katika elimu ya hadithi, wazi, katika elimu ya hadithi. Wa man huwa Rabi' al-Madkhali ya Sheikh, wa jabalun fil hadith, ni jabali katika hadithi. Sasa hili jabali katika hadithi linasema hivi, yani huyu al-Allama al-Imam Rabi' bin Hadi al-Madkhali ambaye ni jabali katika hadithi anasema hivi, katika ittilaa, kusoma vitabu na kufanya bahthi katika vitabu, sawa, kwa maana na kufanya bahthi katika vitabu vya hadithi, si al-Hafidh Ibn Hajar wala al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anayefikia, yani kwamba hawafikii Albani. Anasema katika hifdhi wamehifadhi zaidi mahufadhi katika hadithi, lakini katika kusoma vitabu vingi vya hadithi na kuzichambua hadithi katika kutubu sunna hawamfikii al-Albani. Haya maneno ni maneno makubwa sana, na ni maneno ya mjuzi ambaye ni mwenye fani hasa mwenyewe. Watu wa fani ya hadithi zama hizi sasa hivi, mutabahiruna fil hadithi, walio hai sasa hivi ni jabal katika hadithi wako wengi, lakini ambao ni majabali zaidi ni al-Imam al-Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad al-Badr, yuko katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka zaidi ya 90. Na al-Imam al-Allama Rabi' bin Hadi al-Madkhali yuko katika mji wa Madina na miaka zaidi ya 90. Hao ni majabali katika hadithi. Hawa sasa wanakiri Albani ni nani katika mambo ya hadithi. Amekaa akafanya, kama tunasema ni ibada, tunasema ifanya nini? Itikafu katika al-maktabatu dhahiriyya, ahsan al-maktabat, ahsan katika maktaba za ulimwengu wa Kiislamu leo hii, kwa ajili ya kufanya bahthi zaidi ya miaka 60 anafanya research zaidi ya miaka mingapi wewe? 60 anafanya research katika hadithi tu na kutoa fawaid na kusahihisha na kudhoofisha. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa katika moyo wa Ulaya akamleta katika miji ya Kiislamu, akahudumia Uislamu. Alafu anakuja Uthman Muallim anamdharau na kumkejeli. Sasa mimi sitomzungumzia sana huyu kwa sababu Sheikh Hamad Nasor pale Unguja ashazungumza, kwa hiyo warejee kwenye sauti zake. Wazi? Kwa hiyo tabihu,